Bwana, tukiwa katika maeneo haya ya Darajani ambapo mtanange mkali wa Yanga na Mbao ukiwa unaendelea na Yanga akiwa anaongoza kwa goli moja lililofungwa na Mkongomani Molinga katika staili ya penalty. Nataka tuwaulize wa mashabiki wa Yanga wanatuambiaje kuhusu Yanga inavyozidi kulindima na kujiandaa katika mpambano mkali wa tarehe 8 hapo mwezi huu ikiwa ikipambana na Simba Sport Club. Bwana, ndio tuwatafute mashabiki kidogo hapo. Bwana, tuko na mshabiki hapa, atajitambulisha kwa jina lake alafu ataiongelea mechi hii ya Yanga na Mbao, anaionaje?
Kwa jina naitwa Samboga Madebari.
Samboga. Ndio, hebu niambie unaionaje hii mechi? Naona wewe unaionaje hii mechi ya Yanga na Mbao?
Hii mechi wamemiliki kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza, lakini ninavyoifahamu Yanga huwa ni kipindi kimoja. Natumaini kipindi kijao Mbao watakuja vizuri, watasawazisha mechi draw.
Unaizungumziaje hii penalty walioipata Yanga ambao mpaka sasa hivi inafanya wako mbele kwenye
Pena ni halali.
Ndio.
Pena yenyewe ni halali na wamestahili kupewa pena kwa sababu mtu kachezewa kwenye 18 kapewa pena, ni halali, hiyo iko sawa.
Yanga tunashinda.
Suluhu.
Suluhu. Kwa nini? Bwana, wao wanasema huyu ni Simba, ngoja tuongee na mwana Yanga mwingine atueleze. Bwana, unaizungumziaje hii mechi?
Kwanza kwa jina naitwa Makwea Ndaha. Mimi ni mshabiki mkubwa wa timu ya Yanga Dang Africa. Mechi ya leo kwetu nyepesi, tena nyepesi sana, ndio maana kocha kaona kama nyepesi, kaamua kuweka kikosi ambacho wachezaji ambayo siku ya tarehe 8 siku ya Simba watakuwepo hawana nafasi.
Kuna mapungufu yoyote unayoona kwenye timu yako ya Yanga?
Yaani kwa hiki kikosi cha leo kilichocheza na uwezo ambao ndio saizi yao, hatuwezi kuwachukua leo wataalamu wetu wale tuliowaachia mashabiki wa watani zetu kwa ajili ya mechi ya leo.
Leo tunashinda ngapi?
Leo kwa wastani wa goli 3 bila kuchelewa.
Bwana, niko na bwana Upala hapa Yanga. Bwana atajitambulisha alafu atatueleza anaionaje hii mechi. Bwana,
Mimi naitwa Mohamed Yao Mudi Muzungu.
ndio, unaionaje mechi ya leo?
Naam. Mechi ya leo sio ngumu kivile.
Yes.
Nafikiri kocha kaweka plan A kwa ajili ya kusubiri mechi ijayo ya mtani wetu.
Ndio. Yes. Na unawaambiaje watani wa jadi siku hiyo mtakapokutana?
Watani wa jadi wajiandae, wasifikirie labda kama kuna wepesi juu yetu sisi. Sisi tumejipanga, tuko vizuri.
Bwana, tuko na Mudi Yanga African tukiwa hapa katika maeneo ya Darajani Dampo. Bwana, hawa ni wana Yanga ambao wakishabikia timu yao ambao mpaka sasa hivi inaongoza kwa goli moja lilofungwa kwa njia ya penalty na Molinga. Baada ya mechi hii tutakutana tena na mashabiki watatueleza mambo kemkem. Kumbuka uko na mimi Senko aka Jogo Farasi Mweupe ndani ya BVP. Asante.